Kutembelea.
It can't be, brethren.
Haiwezekani, wapendwa.
Fast forward. Fast forward.
Tukiendelea mbele kwa sababu ya muda.
Because of time. You remember I told you that abomination, the reason why it always comes into the house
Mnakumbuka kwamba niliwaambia kwa nini machukizo kila mara yanakuja ndani ya nyumba na basi haipati kutambulika,
and it is not detected, it comes through the established systems.
inakuja kupitia mtindo fulani ambao umepatwa kuwekezwa.
For example, in this ministry,
Kwa mfano katika huduma hii
we have the Council of Bishops, for example.
tunayo ile baraza ya maaskofu kwa mfano.
When abomination wants to come and sit here,
Wakati kuja na,
when abomination wants to come and sit here,
wakati machukizo yanataka kuja na kuketi hapa,
it must come through that structured authority.
lazima ikuje kupitia hiyo mtindo wa mamlaka.
Way.
Hivyo basi kwa njia hiyo si watu wengi watapata kuitambua.
Not many people will realize it. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Not many people will realize it.
Si wengi watatambua.
That is why Moses is up the mountain
Ndiyo sababu Musa yuko juu mlimani na wanaweza ona ule moto,
and they can see the fire, and Aaron is creating something at the foot of the mountain.
na kisha Aroni anatengeneza kitu katika
At the foot of the mountain.
kilele cha
And once it creates that thing there.
Na mara tu anatengeneza kile kitu pale.
Listen how abomination establishes itself.
Sikiza vile machukizo yanapata kujijenga.
It cannot survive without a lie.
Haiwezi kujimudu bila
So Aaron comes up.
Hivyo basi Aroni anakuja.
Remember, is the prophet of Moses.
Kumbuka yeye
Is the prophet of Moses.
Kumbuka yeye ndiye nabii wa Musa.
Aaron is the prophet of Moses.
Aruni yeye ni nabii wa Musa.
All the visitations of the plague in Egypt,
Mtembeleo wote wa zile pigo 10 kule Misri,
Aaron is the one who did them on behalf of Moses.
ni Aruni aliyezifanya kwa niaba ya Musa.
Those plagues in Egypt
Hizo mapigo 10 kule Misri
were the dreadful visitation of God.
ilikuwa mitembeleo ya kutisha sana ya Bwana.
So Aaron being in that lofty place,
Hivyo basi Aruni akiwa pale mahali pa mamlaka,
then he is at the foot of the mountain.
kisha basi ako chini ya mlima,
He is able to use that influence
anaweza kuchukua huo ushawishi
to create something else nobody can question.
kutengeneza na kisha mtu yeyote hawezi kuuliza swali.
Why?
Kwa nini?
He is the prophet of Moses.
Kwa sababu yeye ni nabii wa Musa.
He is the one who speaks on behalf of Moses.
Ni yeye anasa.
So abomination comes in a way
Hivyo basi machukizo yanakuja kwa njia fulani ambayo hauwezi kuuliza.
that you cannot question. So he says, listen to the lie.
Hivyo basi anasema, huo uongo.
Aaron, who know that God is in the cloud
Aruni ambaye anafahamu vyema kwamba Mungu yuko katika mawingu
and God is in the fire
na ya kwamba Mungu yuko katika moto
and God has no form.
na Mungu hana umbo,
And he knows
na kisha anafahamu
that that God in the cloud
ya kwamba Mungu huyo katika mawingu
is the one who parted the Red Sea and they crossed over.
ni yeye aliyepasua bahari ya Shamu na kisha Israeli wakapita.
The same Aaron now,
Yule yule tu Haroni katika chini ya mlima
at the foot of the mountain, he creates something else.
anatengeneza kitu kingine, kisha basi anaisindikiza na uongo.
And then he backs it with a lie. He says, "Hear you, Israel,
Anasema, sikizeni enyi Israeli,
this golden calf here,
hii ndama ya
the golden calf
hii ndama ya dhahabu
that I've raised here now
ambayo nimeinua hapa sasa
is your God
ni Mungu wako
who brought you out of Egypt
ambaye alikutoa kule Misri
and is taking you into the promised land."
na kisha basi anakupeleka katika mji wa ahadi.
The mission and vision, he has not changed.
Ile maono na misheni hajabadilisha.
They know a God who brought them out,
Wanafahamu Mungu ambaye aliwatoa nje
and they want that God who is going to take them into the promised land.
na wanataka huyu Mungu ambaye atawapeleka katika mji wa ahadi.
Do you see how abomination works?
Je, mnatazama jinsi vile machukizo yanatenda kazi?
He uses a higher person
Anatumia mtu Mwenye kiwango cha juu,
And then that higher person creates something else.
kisha mtu huyo mwenye kiwango cha juu anatengeneza kitu kingine, kisha basi anasindikiza na uongo
And then he backs it with a lie. With a mission, with the same mission and the same vision.
na ile misheni ile ile tu na pia maono yale yale tu.
So for example, in this ministry,
Kwa mfano katika huduma hii,
our mission is that prepare the way.
misheni yetu ni kwamba andaeni njia.
So you understand that the fallen pastor or bishop
Hivyo basi unapata kuelewa kwamba yule mchungaji aliye katika mwanguko hatabadilisha ile misheni,
will not change the mission. And he will not change the vision that the Messiah is coming.
na kisha basi hatabadilisha maono kwamba Masihi yuaja.
Aaron did not change the mission for the Israelites.
Haruni hakubadilisha ile misheni ya Eli.
What he changed is the order of sacrifice.
Kile alibadilisha ni ule mtindo wa ibada,
What was to be sacrificed to
kile ambacho kilipaswa kutolewa dhabihu ilikuwa Mungu mwingine,
was now another God. It was not the same God.
hakuwa Mungu yule yule.
However, the mission and visions he remained the same.
Hata hivyo misheni na maono ilibakia sawia.
Be careful with abomination.
Iwe mwangalifu sana na machukizo.
It comes through a higher hierarchy.
Inakuja katika kiwango cha juu, na inapokuja
And when it comes, people clap for it as it comes.
watu wanaipigia makofi wakati inakuja, na ikiwa haupigi makofi
And if you're not clapping, they are wondering whether you're not obedient enough or what is happening with you.
wanashangaa wewe hautii ama ni nini kinatendeka na wewe.
When you go to the worship team, for example,
Unapoenda katika kikundi cha ibada kwa mfano,
and I always get worried
na kila mara ninakuwa na wasiwasi
that people are going to the meeting of the Lord,
ya kwamba watu wanaenda katika mikutano ya Bwana,
and there are people who have been visited many times
na watu wale ambao wametembelewa mara kwa mara wanahimizwa
are encouraged that, you know, that is the mountain of the Lord.
ya kwamba unajua kwamba huo ndio mlima wa Bwana.
I always get shocked
Kila mara ninashangazwa kwa sababu wametembelewa, wanajua Mungu huyu.
because they have been visited. They know this God. Why remind them that that is the mountain of the Lord?
Ni kwa nini wakumbushe kwamba huo ni mlima wa Bwana?
It means inside the hearts of men and women in this church,
Inamaanisha ndani ya mioyo ya wanawake na wanaume katika kanisa hili
they are comfortable in their abomination.
wamestarehe katika machukizo yao.
That's why they can go and book lodges
Ndio sababu wanaweza kutafuta zile mahali wanaweza kutafuta zile lodge na kisha wafanye dhambi za usherati, na kisha basi waende katika mikutano na kisha warejee, warudi na ushuhuda ya kwamba tumetoka katika mkutano wa Bwana.
and they commit sexual sin and they go to the meeting and go back and come back with that we are from the meeting of the Lord. Be careful with abomination.
Iwe mwangalifu sana na machukizo.
It is not possible that the people born in this ministry,
Haiwezekani watu ambao wameokoka katika huduma hii
2005,
tokea mwaka 2020, mwaka 2005,
young people born in this church,
watu vijana wadogo wamezaliwa katika huduma hii.
how is it possible
Yawezekanaje
that any time you do counseling for them when they want to get married,
ya kwamba wakati wowote unawafanyia ushauri wakati ambao wanataka kuingia katika ndoa, na kisha uulize mmoja wao ya kwamba uliingia hapa lini?
and you ask any of them, uliingia hapa lini? 205.
Kisha anakuambia mwaka 2005.
No, they say, we were born here.
Anasema kwamba mimi nilizaliwa hapa.
Then you ask them, are you a virgin?
Kisha unamuuliza, je, wewe ni bikira?
They, hey, hiyo ilienda kitambo.
Kisha anakuambia kwamba hiyo ilienda kitambo.
Then you ask them, what happened?
Kisha unamuuliza, ni nini kilitendeka?
They were born under the cloud.
Walizaliwa chini ya wingu.
They were seeing the God of the cloud.
Wamemuona huyu Mungu wa wingu.
How comes they are going to the marriage like the others?
Ni jinsi gani wanaenda katika ndoa kama wengine?
It means they are here because this ministry is now the church of their family.
Inamaanisha wako hapa kwa sababu huduma hii ni kanisa la familia yao.
Be careful. That is very dangerous.
Iwe mwangalifu, hiyo ni hatari sana.
We were also born in some churches, and it became churches of our families.
Pia sisi tulizaliwa katika makanisa mengine na kisha tukafanyika makanisa ya familia zetu, na kisha basi haikutuzuia kufanya dhambi.
And it did not stop us from doing sin. So for you to arrive in this ministry and convert it your family church,
Hivyo basi wewe kufika huduma hii na kisha uigeuze kanisa la familia yako,
where you are not worried about living in sin and separated from sin,
ambapo kuishi kwa dhambi na kujitenga kwa dhambi,
then you are the actor of the abomination.
basi wewe ndiye yule mwigizaji wa machukizo.
Remember,
Kumbuka
the grandmaster abomination
ile machukizo makuu sana
is the Antichrist.
Ni yule mpinga Kristo.
However, when you are under the cloud
Hata hivyo, wakati uko chini ya wingu
and you are worshiping something else,
na kisha unaabudu kitu kingine,
you are the forerunner of the Antichrist.
wewe ndiwe mtangulizi wa mpinga Kristo.
You may say any name you want to say,
Unaweza sema jina lolote unataka kusema, iwe barikiwa, iwe mkuu, lakini nasema ikiwa uko katika huduma hii
whether blessed, whether senior. But I'm saying, if you be in this ministry and you have not separated from sin,
na kisha basi haujajitenga mbali na dhambi, wewe ni mtangulizi wa mpinga Kristo.
you are the forerunner of the Antichrist. If you are a woman in this church, for example,
Ikiwa wewe ni mwanamke katika huduma hii wewe mwenyewe
and you honor the pastor
na kisha unamheshimu mchungaji zaidi ya mumeo,
more than your husband, you are the forerunner of the Antichrist in the house.
wewe ni mtangulizi wa mpinga Kristo ndani ya nyumba,
Because you are going against the written word of God.
kwa sababu unaenda kinyume na maandiko makuu ya Bwana.
You are the glory of your husband.
Wewe ni utukufu wa mumeo.
And when you tell them like that, they say, no, we don't want to hear that one.
Na wakati unamwambia hivyo, wanasema kwamba hatutaki kusikia hiyo.
When God called the mega prophets,
Wakati Mungu aliwaita manabii wakuu, aliwapatia Biblia ambayo imekamilika.
he gave them a complete Bible. And on the day you want to enter heaven,
Na wakati ambapo unataka kuingia mbinguni, utakutana na Biblia ile ile kwenye lango.
you will meet the same Bible at the door. And we said, if you don't execute the written word of God the way it is written,
Na kisha basi walisema kwamba ikiwa hautatekeleza maandiko ya Bwana jinsi vile imeandikwa, wewe basi unatenda kile kinaitwa machukizo.
you are doing abomination. You are the agent of abomination in the house.
Wewe ndiwe ajenti wa machukizo katika nyumba.
And the Messiah is coming.
Na Masihi yuaja.
And part of
Yale machukizo, sababu ambayo anakuja
the reason why he comes is to check, did you handle it properly?
ni kuchunguza, je, uliishughulikia ipasavyo?
I remember one time when I preached here last time,
Nakumbuka wakati mmoja nilipohubiri hapa wakati uliopita,
one of the widows called me.
mmojawapo ya wajane alinipigia na kisha akaniambia
And she told me, you talked about the demonic shoes,
ya kwamba umenena kuhusu zile viatu vya kipepo,
yet when we went to the headquarters,
lakini wakati kuu
the prophets allowed it so that my daughter can have it.
manabii walikubali ili kwamba binti wangu apate kuzivaa.
Listen.
Sikiza vizuri,
Listen. Understand a prophetic ministry.
pata kuelewa huduma ya kiunabii.
This is not a pastoral ministry.
Hii si unabii wa kiuchungaji,
This is the prophetic ministry.
kiunabii.
How does a prophet work?
Ni jinsi gani nabii anatenda kazi.
They tell Moses,
Waliambia Musa,
we want something else. We don't want manna from heaven.
tunataka kitu kingine, hatutaki mana kutoka mbinguni.
What did the prophet do?
Nabii alifanya nini?
He gave them quail and they ate flesh.
Aliwapatia ndege na kisha wakakula mwili.
Was it the will of God?
Je, ilikuwa mapenzi ya Mungu?
It was the desire of man granted by God.
Ilikuwa ile tamaa?
Let the same tell them.
Sauti hiyo hiyo tena itawaambia,
Okay, so for you, I see you are international. You don't put on a gown.
kwako wewe naona kwamba uko katika nyanza za kimataifa, wewe usivalie gauni.
Listen, brethren.
Sikiza wapendwa, machukizo si ya mzaha.
Abomination is not a joke. It comes in a very funny form.
Inakuja katika njia ya kushangaza sana.
And everybody claps for it as it comes.
Kisha kila mtu anaipigia makofi wakati inakuja.
And a special seat is always prepared for it.
Na kisha kiti spesheli imetengenezwa kwa ajili yake.
Be careful.
Iwe mwangalifu.
The Bible says, where are you, Adam?
Biblia inasema, wewe uko wapi Adamu?
As we are standing.
Tunaposimama.
Where are you, Adam?
Uko wapi Adamu?
God of heaven is asking Adam,
Mungu wa mbinguni anamuuliza Adamu,
where